Mkoa wetu umefanya vizuri na unaendelea kufanya vizuri kwenye taaluma. Hili ni jambo, sio ni jambo limekuja kwa bahati mbaya, bali ni jitihada za maafisa elimu wetu, wadhibiti ubora, wakaguzi, wale wenzetu wa TSC pamoja na maafisa elimu wa kata na watendaji wa kata, mfumo mzima wa serikali kwenye mkoa wa Mbeya mmefanya vizuri sana. Hongereni sana. Sisi tulikuwa wa 13 kwenye matokeo ya darasa la 7. Ndani ya muda mfupi tumekuwa nafasi ya 3 kitaifa. Tumezidiwa na mikoa miwili iliyo juu yetu. Lakini ukiangalia wenzetu wana shule chache, sisi tuna shule 756. Wanaotutangulia mkubwa zaidi ana shule 714 za msingi. Lakini tuseme tu kwamba walimu, wanafunzi wenyewe pamoja na maafisa elimu wetu, waratibu elimu kata, kwa kweli kuna kazi kubwa mmeifanya, asanteni sana. Kalenda hii ya utekelezaji wa mitaala ni jambo muhimu sana kwenye uboreshaji wa utendaji kule ngazi za chini kwa walimu wetu. Na ndio maana leo hii tumekutana hapa. Serikali imeamua kwa kushirikiana na wadau kuleta semina hii fupi ili tuweze tukaboreshe namna ya kwenda kufanya vizuri kwenye maeneo yetu, hasa kwenye maeneo ya shule zetu za msingi na sekondari. Lakini pia nimewaomba msikilize kwa makini, muelewe ili mkafikishe kule chini kwa wenzetu ambao wanatusubiri kwa hamu kwenda kupata taaluma ambayo hapa leo tutaipata kwa muda mfupi.
Ni uwepo wa kalenda hii utatusaidia sisi wenyewe wasimamizi wa elimu katika ngazi zetu mbalimbali, lakini pia utawasaidia walimu kuwa katika mfumo wa aina moja, ambapo hata pale wanapotunga mitihani inasaidia kwamba tunawapima watoto, lakini tunajua kama ni upimaji wa ngazi ya mkoa, tunajua wote wako katika hatua fulani ya utekelezaji wa mtaala. Kwa hiyo hili ni jambo zuri ambalo serikali imeamua kuliweka, na kikao hiki kitajadili masuala haya na kuelimishana ya namna ambavyo tutapaswa kutekeleza utaratibu huu wa kalenda ya utekelezaji wa mitaala.
Mkusanyiko wetu huu una malengo mengine. Moja ya malengo ni kuwafanya maafisa wetu hawa kukutana, kubadilishana uzoefu wa kazi, kufahamiana na zaidi, kwa sababu lengo letu kubwa ni kuwa pamoja zaidi, kuongeza umoja, ushirikiano, upendo kati ya viongozi wa elimu mkoa wa Mbeya. Aidha, ni lengo la mkutano huu, mkusanyiko huu pia kupata taarifa na habari mbalimbali za kielimu na za maendeleo kwa ujumla.